Fili Joseph Mbilu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki huko Tanga amesema kuwa tarehe 18 mwezi huu wa 8 2023 wanatarajia kufanya harambee kubwa yenye lengo la kuchangia ustawi wa vituo vilivyopo katika dayosisi hiyo, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa ndiye mgeni rasmi katika harambee hiyo.
Elekea jambo kubwa ambalo tunakaribia kulifanya la harambee kubwa ya kuchangia vituo vyetu vya diocese na kazi za diakonia ambazo zinafanyika katika diocese yetu, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Diocese yetu ina vituo vingi vya kazi za diakonia ambavyo vituo hivi vinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwepo uchakavu wa miundombinu ya kutendea kazi, lakini ikiwepo pia ukosefu wa vitendea kazi vizuri. Kwa mfano, ukienda katika shule ya watoto wasioona Irente, miundombinu yao imechakaa sana. Mashine za kufanyia kazi wao, kalamu yao ni ile braille machine ambayo yenyewe kuipata moja tu ni fedha nyingi. Na kwa hali hii vituo hivi pia vinakabiliwa na madeni makubwa, na ndio maana tukaona tufanye harambee kubwa kwa ajili ya kupata fedha zitakazosaidia kuimarisha vituo hivi ili viweze kufanya kazi ya Mungu. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, ambapo kwa kweli tangu alipoingia madarakani hii ni mara ya kwanza kushiriki katika harambee kubwa ya jinsi hii ambayo inagusa sana moyo wa Mungu. Maana tukisoma katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 27 unaeleza juu ya dini iliyo safi. Dini iliyo safi ni kuwajali yatima, wajane na maana yake wale wote wasiojiweza, kuwawekea msaada. Hiyo ndio dini iliyo safi. Na tunaona mama yetu ni mwanadini kweli kweli, kwa sababu katika kutenda haya ni kuhakikisha kwamba tunawaheshimisha hawa waliosahaulika. Katika dayosisi yetu tuna vituo ambavyo vina umri vingine wa miaka 100. Maana dayosisi ile ilianza mwaka 1890.
Kwa upande wake, Steve Nyerere, miongoni mwa waratibu wa harambee hiyo, amewataka Watanzania wote kujitokeza kushiriki kuchangia katika harambee.
Halina dini, hili jambo halina kabila, hili jambo linatuhusu sisi wote, maana wote tumezaa, tuna watoto. Kwa hiyo yanapotokea majanga kama haya, lazima wale watoto tuendelee kuwa nao kwenye shida na raha, nao waone wapo katika mfumo ule ule ambao wenzao wanao. Wafanya biashara mbalimbali, wakubwa na wadogo, tushiriki. Niwaombe waumini mbalimbali, sio waumini wa KKKT, hapana, waumini mbalimbali tushiriki katika jambo hili. Niwaombe wadau na makampuni na taasisi mbalimbali tushiriki jambo hili. Mtoto huyu au watoto hawa wakifurahi, hata kampuni yako utaona kila siku inazalisha tu. Hata ni wanasiasa, kama umeguswa, karibu. Hatutabagua sisi mtu wa kumwalika. We kama mwanasiasa nguli, mkongwe, umeguswa kutuchangia, karibu. Nia ni kuhakikisha watoto wetu tunapunguza umaskini, tunapunguza ajenda ya watoto mitaani, tunapunguza ajenda ya watoto ambao hawasaidiwi, wengine wanawaficha hawa ndani. Nyie ni mashahidi, tuna watoto hapa akiwa tu mlemavu kafichwa. Humuoni yule mtoto kafichwa, lakini kumbe unaweza ukamtoa yule mtoto akapata msaada na maisha yake yakaendelea yakawa mazuri tu. Ndio Tanzania tunayoitaka, tusonge mbele.
Aidha, baadhi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum waliopo kwenye vituo hivyo walikuwa na haya ya kusema juu ya harambee hiyo.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika chagizo la kuchangia dayosisi yetu. Sisi tunampenda sana, tunamwombea kwa Mungu amfikishe siku hiyo ili aweze kuhudhuria.
Mungu ambariki sana.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha tena siku ya leo tukiwa wenye nguvu na afya, na kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kukubali kuja kuchangia dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki.
Akrim Kumbata, Mlimani TV.